Bana, kusini mwa nchi ya Tanzania unazungumzia Mtwara na Lindi, pamoja na mikoa kama Ruvuma, na mimi leo Charles William nikiwa na kameramani wangu Jimmy Mbilinyi tunatamba kutoka katika viunga hivi vya Mtwara. Hapa ni Mtwara mjini kabisa, sehemu moja inaitwa Namnela. Hapa ndo tupo kwa siku ya leo. Huku ni kwenye mashamba ya mikorosho tu ndugu yangu, ndipo ambapo tumekuja kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo kilimo cha korosho kinafanyika, na huku tunakutana na wakulima tofauti tofauti ambao wanategemea kilimo kama sehemu yao kubwa ya kujitengenezea kipato. Na mashamba ya korosho katika eneo hili la Namnela ni mengi kweli kweli, na kila sehemu unayopita kwa shughuli hizi zinazoendelea utashuhudia watu wakiwa bize katika kusafisha mashamba yao ya korosho. Nini kinafanyika? Korosho inatafutwaje? Kutoka katika kuanza kwenye kupanda mkorosho mpaka mkorosho kuwa mkubwa na kisha baadaye kuvuna na kuuza zao hili ambalo ndio roho ya uchumi wa wananchi wa Mtwara. Charles William niko hapa kukujuza jinsi ambavyo kilimo cha korosho kinafanyika, na pengine wewe ambaye upo mjini unaweza ukashawishika kurudi nyumbani na uingie kwenye kilimo cha korosho. Ngoja tuone. Napanda kwanza hapa juu ya mkorosho ili nimsubiri mwenyeji wangu aje kunikuta hapa bwana, kwa sababu ameniambia hapa ndo inabidi tukutane na mimi inabidi nipumzike kidogo huku juu nikiwa napata hewa safi kabisa.